Wallahi lam yatawadda min zawjatihi wala min iyali, hakuchukua shanta yake wala nguo yake, vile alivyoanza safari kwa mguu anaelekea katika ardhi nyingine ili aweze kutubu. Azim, ameazimia. Alipofika katikati ya jamaa, arrajul mat, amekufa. Wakateremka malaikatu rahma wa malaikatu aladhab, wameteremka wanamgombania yule mja. Malaikatu aladhabi wanasema huyu hajatubia, innahu lam ya'mal khairan qattu, hajawahi kufanya khairi hata mara moja, na bado hajatimiza toba, ndio alikuwa anaelekea. Malaikatu rahma wanasema kitendo cha kuazimia tu na kunuia na kufunga safari ya kubadilisha ardhi kwenda katika ardhi nyingine, hii ni toba tosha. Fa anzala Allahu malakan bisurati insan, Allah akamteremsha malaika katika sura ya mwanadamu, akahukumu baina yao, akasema angalieni kati ya ardhi alipotoka na anapokwenda, angalieni wapi aliikaribia sana. Pale alipokaribia sana, basi ndiyo atakuwa kama alikotoka ndo amekaribia sana, basi atakuwa ni mtu wa motoni. Anakokwenda ndio imebaki kilomita ndogo, basi itakuwa ni mtu wa peponi. Akaonekana shibri moja tu alizidi, alikuwa amezidi upande wa katika ardhi anayoelekea kutubia, amechukuliwa na malaikatu rahma na amepelekwa peponi. Fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam, kama jaa dhalika fi almusnad wa fi sunan, imra'a jaat ila nabii sallallahu alayhi wasallam, amekuja tamshi ruwaidan ruwaidan waqad ghattat nafsaha, kajifunika mwili mzima haonekani, qidam nnas, katikati ya watu, kasema ya Rasulullah zanaitu fatahhirni. Unzur ila aliman, ya Rasulullah, nimezini mimi, naomba unitaharishe. Toba hiyo jamani. Fa'arada anha an-nabii, mtume akajisikia vibaya. Allah satarik, Allah amekusitiri, kwa nini wewe unafadhih nafsi yako? Ala al-aqal kama unakuja kwangu kama kiongozi wa umma, ungekuja tukiwa mimi na wewe tu, amama an-nas, unazungumza umefanya kitu kama hicho. Allah amekustiri. Akajifanya mtume kama hajamsikia, yuko bize na khairi zingine, anakumbusha, anafundisha, anawaelimisha. Akasema ya Rasulullah, mara ya pili, zanaitu fatahhirni, ewe mtume wa Allah, mimi nimezini, nitaharishe. Karudia mara tatu, mara ngapi? Angalia mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na rahma. Lam yakun mutasarri', hakusema hapo hapo khalas, madam hii i'tarafat mkamateni mpigeni. Akasema mchunguzeni jamaa, labda amekunywa kilevi, labda akili yake haiko sawa. Kachunguzwa akakutwa iko sawa. Alipohakikisha akaona hadhihi sadiqa, hadhihi mu'mina, hadhihi taiba, huyu ni mkweli, huyu ni mu'mina, huyu amekuja kutubu kikweli kweli. Nini amefanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Taakkad, hal anti hamil, zina uliyofanya hujabeba ujauzito? Akasema naam ya Rasulullah. Akasema idhan, huyu aliyekuwa tumboni hana dhambi, idhhabi hatta tadai, nenda mpaka ujifungue ndo uje. Falmar'a maqhura, akawa ana gahar, akawa ana tafash, akawa ana dhiki, anamwomba Allah asije akafa kabla ya kuadhibiwa. Kwa nini? Anajua wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun, adhabu ya akhira ni kubwa zaidi, laiti wangelijua. Akakana ujauzito wake baad 9 ashhur fi nafsi al-yawm wa fi nafsi al-lahdha allati wada'at hadha al-janin, siku ile amemzaa tu, amemzungusha kwa kitambaa cheupe, kaja kwa mtume mbio mbio, ya Rasulullah, hadha qad wada'tuhu, huyu hapa ya Rasulullah, nimeshajifungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, kafikiria mtoto nani atamnyonyesha, kafikiria mtoto nani atamsimamia. Rahma kwa mtoto, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Akamwambia nenda, mpaka mtoto atakapofika miaka 2 kamnyonyeshe. Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Akazidi, yakadu sadruha yanfajir, kifua chake kinakaribia kupasuka, unawaka moto, kifua kinawaka moto. Kwa nini mtume hafanyi haraka haraka? Baada ya miaka 2, dhannat hadhihi almar'a fi almarrati athalitha anna almustafa sallallahu alayhi wasallam sayurji'uha, kwamba mtume atamrudisha tena, nenda tena, mtoto bado mdogo mpaka afike miaka 10 labda. Alihofia hilo. Akiwa ana miaka 2 kampa qit'a min alkhubz, kipande cha mkate anakula. Undhur ila dhakaiha, angalia ndugu yangu alivyokuwa ana akili, kwamba mtume akishaona mtoto anakula hadi mkate anasema shab sasa, ghulam mkubwa sasa huyu. Na kweli mtume alivyoona, lam yatasarra aidan, hakutaka bado kumpiga yule mwanamke mawe mpaka afe, lakini akauliza masahaba, an-nabiyyu al-ana yuridu an yujahiza maisha lihadha at-tifl as-saghir, anataka kumtengenezea maisha yake yule mtoto. Akasema man yakful hadha, nani atamchukua huyu mtoto maskini yatima? Kwanza mpaka ataakad nani atamchukua, nani atamlea, ndiyo amshughulikie mama yake. Faqama rajul min al-ansar, akasimama mtu mmoja katika watu wa Madina, ana ya Rasulullah, nitamchukua nitamlea kama mtoto wangu. Alipohakikisha akasema wanawake wamwandae vizuri. Farujimat biahjar, kapigwa mawe ndugu zangu. Khalid ibn al-Walid ndo aliochukua jiwe la mwisho, wallahi kampiga mpaka ubongo ukasambaratika. Thumma amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an tughassal wa tukaffan, akawaamrisha wale wanawake, mkosheni vizuri, mvisheni sanda, mtieni katika jeneza, mleteni. Al'an yaqumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa sayyidul awwalin wal akharin, anasimama al'ana imaman yusalli alayha, anamsalia salatul janaza. Fastaghraba Umar ibn al-Khattab, Umar akashangaa akasema, ya Rasulullah, tusalli alaiha wa hiya zaniya, ewe mtume wa Allah, vipi unamsalia wakati huyu mzinifu huyu? Akasema, ya Umar, wallahi alladhi nafsi biyadihi laqad tabat tawbatan law wusi'at ala 70 min ahli almadinati lawasa'atuhum. Ya Umar, wallahi ametubu tauba mwanamke huyu, tauba ambayo ikienezwa kwa watu 70 katika Madina itawaenea. Kisha akamwambia, hauoni wewe tauba yake? An jaat hiya binafsiha ila Allahi wa rasuli, kitendo cha yeye kujileta kwa Allah na mtume wake, hauoni hii ni toba tosha? Ndugu zangu, wa hakadha Rabbul Alamin anatuhitaji sisi umma wake tuwe wenye kurudi kwake pindi hasa tunapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibba, katika taban kisa kimoja cha wana wa Israil, rajul min bani Israil kana abid wa zahid qawwam sawam abada Allah wa ta'a Allah 20 sana, kamtii Allah, kamwabudu Allah, kajikaribisha kwa Allah miaka 20. Thumma badaa ash-shaytanu yal'abu bihi, kishetani akaanza sasa kumchezea, akamwambia hata ukifanya mabaya vipi, una kwenye akaunti yako una 20 sana umefanya mazuri mengi. Akaanza kuingia katika zalla, akaanza kuingia katika zalla, mwisho sasa akamasi Allah, fa'asa rabbahu 20 sana, akamasi Allah miaka 20 mengine. Thumma yawman min al-ayyam nadhara nafsahu fil mir'ah, siku moja kajitazama nafsi yake katika kioo, fawajada fi lihyatihi shayban, akaona katika ndevu zake ndevu zimekuwa nyeupe, nywele zimekuwa nyeupe, Akaanza kujuta, anasema wa ana fi akhir umri a'si Allah, mafrudh miaka 20 hii ndio ningemtii Allah mpaka nakufa. Akaanza kulia, anza kulia akisema ya Rab, asaituka 20 sana, ata'tuka 20 sana wa asaituka 20 sana, fahal liya min tauba. Ya Rab, miaka 20 nimekutii, ya Rab, miaka 20 nimekuasi, je, mimi mja wako nina toba? Mlango wa toba uko kwangu. Fasamia hatifan, akasikia hatif, sauti, hamuoni yule anayesema, anasema abdi ata'tana faqarrabna, ewe mja wangu ulipotutii miaka 20 tulikuweka karibu sana. Wa asaitana faabadnak, na ukatuasi tukakuweka mbali kabisa. Wa in raja'ta ilaina qabilnak, na kama utarudi kwetu sisi tutakupokea wewe, mahma kan, na vyovyote itakavyokuwa. Usikate tamaa ayuha almuslim, kutokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ash-shaytan ma zala wa sayadhallu ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, ma zala yuharibuna wa ma zal yuridu an yub'idana min khaliqina wa bari'ina. Shetani hatotuacha ndugu zangu, hata tukiwa katika sakaratul maut, atakuja wa anta fi akhir lahadhatik, atakuja kukushawishi maneno yako ya mwisho yasiwe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, bali akutoe katika Uislamu, akukufurushe hali ya kuwa upo katika mwisho kabisa wa maisha yako. Ndugu zangu, rajulani min bani Israil tahaba fillah, walipendana kwa ajili ya Allah, wakawa wanakumbushana mambo ya kheri, wanashirikiana katika mambo mema. Mmoja badaa wahid yataraja, anarudi nyuma kidogo, yarji ila wara, anarudi nyuma, anaanza kufanya maasi. Yule mtiifu mcha Mungu alikuwa anamkumbusha, anamkumbusha, anamshika, anamwambia la ta'si llah, usimuasi Mola wako, anamnabahisha, ndivyo inavyotakiwa. Mwisho amechoka, akamwambia, akamhukumu. Taban hii ni kosa kumhukumu mtu, kumwambia kwamba fulani kapotea, dhal, fulan alhidayah laysat biyadik, fulani mtu wa motoni, moto hujashika wewe mkononi. Akasema wallahi lan yaghfira Allahu lak, anta umeonja ladha ya imani, unajua nini ya maana ya madhambi, wafanya dhambi tena sasa hivi. Ungekuwa jahil hujui kabisa sawa, lakini wewe alim unajua kila kitu wewe, Allah hatakusamehe wewe. Walipofariki watu wawili, yule asi ambaye mwenzake amhukumu, malaikatu rahman wakaitwa taban, mchukueni huyu kwa rehema zangu, mpelekeni peponi. Yule hodari mcha Mungu, yule ambaye alikuwa anajikinga na madhambi, yule ambaye alikuwa kamhukumu mwenzake, wewe utaenda motoni, dayaqa rahmat Allah wa hiya wasi'a wa hajazaha. Allah akamwambia kunta aliman bi, wewe nimekujalia ilmu ya kunitambua mimi, lakini wewe ittala'ta alghaib, wewe umejifanya unajua ghaib na qadar, hadi kumhukumu mwenzako ya kwamba Allah hatakusamehe kwa kosa hilo. Ya malaikati, mchukueni huyu muingizeni motoni. Ndugu zangu, ya ibn Adam, law balaghat dhunubuk, katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ewe mwana Adam, law ataitani biqurab al-ardi khataya thumma laqitani lam tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfirah.
Taban hii ni yule atakayekufa kwa shirki. Ama madama al-insan hai, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali imekuja hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu akikosea akafanya dhambi akasema ya Rab nisamehe makosa yangu, ya Rab nifutie madhambi yangu, Allah atasema qad alima abdi, mja wangu amejua sasa kwamba hakuna kumsamehe zaidi ya mimi, na mimi nimeshamsamehe. Akirudia tena kufanya dhambi anaandikiwa, akarudia tena kuomba msamaha kwa Allah, Allah anamsamehe tena. At-tauba, ar-rujuu wal-lujuu ila Allah jalla fi ula. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan atufanye sisi kuwa wepesi wa kurudi kwake pindi tutakapomkosea, na tumombe Allah subhanahu wa ta'ala an yubaid bainana wa baina ash-shaytan kama baada baina al-mashriq wal-maghrib. Fi surati al-Hashr Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzia mtu ambaye alikuwa abid wa zahid, alikuwa akiitwa Barsis, namna shetani alivyomfuatilia mpaka akaweza kumpotosha. Akasema kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Fakana aqibatahuma annahuma fi an-nari khalidaini fiha wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Barsis, wakasema ahlul ilm, alikuwa ni mwema, anatahadhar sana kutokana na madhambi, abid zahid. Shetani akawa anatafuta namna ya kumwingia, anatafuta nukta ya dhaifu yake, wapi nitampata huyu? Akampata kupitia kwa mwanamke. Vijana watatu wacha Mungu wafanya kheri, walikuwa wana dada yao. Riwaya zimekuja nyingi, wako wanaosema alimwambia uo unamtupia macho, sisi tunasafiri safari ya mbali, hakuna mtu tunayemwamini zaidi yako. Wengine wakasema sijui ilikuwa hivi. Almuhim, mahallu shahid, shetani akaanza kumwambia katika nafsi yake, amana umepewa binti nnas, daiman uko katika banda lako, katika arshi yako au arishi yako, toka hata nje, msalimie kwa nje, usiingie ndani, mwambie umeamkaje, labda anaumwa mtoto wa watu, hujui. Taban huwa ana hema hapa na mwingine ana hema mbali, hivyo hivyo. Akasema kweli, salamu alaikum ya ahla alkhayma. Binti anajibu alaikum salam, hamjambo, hatujambo, anaondoka, hawaonani. Akamwambia huyu ni binti anaona aibu, pengine labda ana njaa, hujui, ukienda utamhisi kwa macho yake. Taarifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa, utamjua tu huyu kama ni muhitaji, lakini hataki kuomba. Sema kweli, ngoja nisimame mlangoni. Kusimama mlangoni, siku nyingine mpaka ingia mpaka ndani, hata waqaa biha waliyadhu billah, mpaka akashawishi akafanya kitu kibaya. Rabbul Alamin katika mitihani yake fahamalat. Na daiman subhanallah, hizi mimba za haram wallahi papo kwa papo, na za halali rubbama Rabbul Alamin atakupa ibtilaa, mwenye ndoa yake kachukua miaka na miaka hapati mtoto. Ibtilaa min Allah. Shetani akawaendea wale kaka zake binti katika usingizi kwamba dada yenu mlikompeleka siko, yule bwana kafanya hivi na hivi kwa dada yenu. Kamwendea wa kwanza kaota, kamwendea wa pili kamwotesha, watatu. Asubuhi wanaamka, kila mmoja anasema jana nimeota ndoto moja ajabu, Na huyu anasema na mimi nimeota, na huyu anasema mimi nimeota. Haya bana mkubwa, hadithia ndoto yako. Kasema nimeota dada kule Barsis kafanya kitu sio kizuri. Wakati wanarudi haraka kuja kuangalia hii ndoto si ya kawaida. Barsis taban, shetani alimwanza Barsis akamwambia kaka zake, wakija na wewe unaheshimika, una sum'a nzuri katika mji mzima, mimi nakuhusia huyu dada umuue, umuue, alafu uambie ndugu zake amekufa mwenyewe kwa ugonjwa. Taban hakuna atakayekuja akasema tumfukue tuangalie kafa na ugonjwa gani. Akatekeleza dhambi ya pili ya kuua tena nafsi, akamzika. Ndipo shetani akawapitia akasema na amemuua na amemzika chini ya mti fulani. Walipokuja wakachunguza wakakuta kweli, akafukua dada yuko wapi? Akalia, maskini aliumwa amekufa na nini. Hakuamini, wakaona kweli madama kafa itakuwa ni kweli. Kaburi liko wapi? Kuja kutazama, wakamfukua, wakaona kweli ana alama za kuuliwa, akufa hivi hivi kwa ugonjwa. Wakamkamata, wakamsulubu, wakampiga msumari kama msalaba, wakasema leo tunakuua. Umma mzima wakajua fadhiha aliyofanya. Iblis al-la'in alayhi min Allah ma yastahiq, kamjia akiwa katika msalaba akamwambia, mimi ndio nilimepelekea wewe kufanya kitu kibaya kwa yule dada, na mimi ndio nimekupelekea kumuua, na leo hakuna wa kukuokoa wewe katika mihna kama hii isipokuwa mimi peke yangu. Unataka nikutoe katika hili? Usjud liya sajdatan wahida, nisujudie mara moja tu. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, kufuru Allah unisujudie. Kwa ujinga wake akasema nitakufungua mimi, nitakutorosha hawakuoni. Kharra lahu sajidan, kamsujudia. Dhambi ya tatu kubwa kuliko yote. Shetani kakimbia mbio kabisa alipoona sijda ile. Baada ya kumkufuru Allah akasujudu, falamma kafar qala inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin. Hal haqqan annahu yakhafu Allah rabbal alamin? Hamogopi kweli Allah. Fakana aqibatahuma hakadha bialif almuthanna, mwisho wao, mwisho wa Barsis na mwisho wa shetani, annahuma fi nnari khalidain fiha, kwamba Allah amewahukumu kuingia motoni. Wadhalika jazaa'u dhalimin. Ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'si alhawa fa innal hawa ma zala fattana. Ya nafsu tubi innal mauta qad hana, nafsi tubia haraka, umauti sasa umeshakaribia. Wa'si alhawa, iasi matamanio, falhawa ma zala fattana, matamanio haitotuacha kutupima na kutuingiza katika mitihani. Ad-dunya saa ij'alha ta'a, an-nafsu tamma'a awidha al-qana'a. Dunia ni sawa na saa moja, ifanye kuwa taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi ina tamaa, izoeshe kukinai. Watubu ila Allah jami'an أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. اللهم اجعلنا من التائبين، اللهم اجعلنا ومن المتطهرين، اللهم اجعلنا من عبادك الصalihin. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وآله وصحبه وسلم.
Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala sahabatihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa uhayyikum bi tahiyyati al-Islam, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laysa 'indi ta'liq ba'da hadhihi al-muhadara illa an nashkura akhana wa ikhwatihi الذين عانوا في مشقة السفر حتى ينضم إلينا، نشكرهم جميعا وهذه المحاضرات القيمة. وطبعا التوبة فيها أمور كثير، ومن ضمنها الله سبحانه وتعالى كثير ما يقول لنا أن نسارع في هذه الأمور، وسارعوا إلى مغفرة، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض، لأننا لا نملك الحياة، الموت لا نعرف متى يجي، إذن علينا أن نسارع بالتوبة. ومن ضمن الأشياء التي تساعدنا بالتوبة والثبات الصلاة. الصلاة تساعدنا كثيرا، لأن الله سبحانه وتعالى يقول إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وهي ركن من أركان الإسلام، وأول ركن من أركان الإسلام في العبادات بعد التشهد طبعا. والصلاة أهميته إن شاء الله نطالب شيخنا أن يحاضرنا في مسجد عمار بن ياسر إن شاء الله يوم الأحد بعد صلاة المغرب، لكي نعلم إيش أهمية الصلاة والخشوع وهكذا. ونسأل الله أن يجمعنا في مثل هذه الأماكن روضة من رياض الجنة كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. فباسمكم جميعا وباسم الإخوة والأخوات جميعا نشكر الإخوة على ما عانوا إليه، ونسأل الله أن يثيبهم ثوابا جزيلا وأن يكون في ميزان حسناتهم جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ni katika masjidi hii, Masjidi Tauba inayopatikana hapa Maskati katika mtaa huu wa Ghubra, masjidi ambayo leo hii Sheikh NURDEEN KISHKI ametoa muhadhara akiongelea umuhimu wa kufanya toba. Na hivi punde tu baada ya Sheikh kumaliza muhadhara wake, ilikuwa ni Sheikh Muhammad ambaye alileta taaliq, yani kusherehesha juu ya muhadhara wa Sheikh NURDEEN KISHKI. Na Sheikh Muhammad amewaeleza Waislamu warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye wafanye toba, kwani toba inamkaribisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na toba inampelekea mwanadamu kuwa karibu kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile toba inampeleka mwanadamu kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislam, Sheikh Muhammad akatoa mifano mbalimbali katika Qur'an, akasema kabisa swala la toba, mfano mtu anaposwali basi swala inamkataza mtu na mambo maovu na mambo mabaya kabisa. Hivi ni Waislamu mbalimbali ambao wako hapa wakipeana mkono na Sheikh, NURDEEN Muhammad Ahmad Al-Ahdali Al-Ma'ruf Kishki pamoja na Sheikh Muhammad kutoka katika msikiti huu wa Tauba. Pembeni hapa ninaye ndugu yangu al-akhi Khalid Ali kutoka nchini Tanzania, huyu ambaye tumefuatana naye hapa, tuko naye hapa Maskati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Khalid, unaweza kuzungumzia vipi muhadhara wote wa leo wa Sheikh NURDEEN KISHKI ambapo amezungumza katika Masjidi Toba, amezungumzia swala zima la toba?
Kwa kweli nitoe salamu kwa Waislamu wote na naweza kuzungumza kwamba khutba ya leo tumeweza kuifahamu vizuri na imezungumzia kuhusu toba. Kwa maana hiyo ndugu zangu Waislamu, inaonyesha kwamba tusikati tamaa. Hata kama mtu utamuuzi Mwenyezi Mungu, basi kabla ya masaa 6 basi unaweza ukarejea kwa Mwenyezi Mungu na inshallah Mwenyezi Mungu akawa mwenye kukusamehe.
Ni Khalid Ali huyu ambaye mmoja katika wageni kutoka nchini Tanzania. Na wewe mtazamaji, ndugu Muislam, unafahamu kabisa katika harakati zote za da'wa tunakuwa naye Sheikh Khalid Ali, tunakuwa naye katika harakati zote za dawa hapa nchini Tanzania, kule tunakuwa naye Burundi, Rwanda na nchini kwingineo, lakini hivi hivi vile vile tumekuja naye hapa Maskati. Nimtafute sasa Sheikh Rashid, hebu nitafutie Sheikh Rashid. Sheikh Rashid, mashallah, nimtafute Sheikh Rashid hapa wakati Waislamu wakiwa wanapeana mikono miwili mitatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Rashid.
Alaykum salam Sheikh.
Naam, anayekutazama hivi sasa anataka ajue jina lako kamili.
Alaykum salam wa rahmatullahi. Mimi jina langu Rashid Muhammad Slim Ashkeri.
Sheikh Rashid, wewe ni mwenyeji wa Oman Maskati, lakini umekuwa maarufu Tanzania, hususan East Africa yote umekuwa maarufu.
Ndio. Alhamdulillah rabbil alamin.
Labda unaweza kuzungumzia vipi ujio wa Sheikh NURDEEN KISHKI katika nchi hii ya Oman, hususan katika mji wa Muscat?
Wallahi tuko katika furaha kubwa si kumpokea shekhe wetu mpenzi wetu lillahi subhanahu wa ta'ala Sheikh NURDEEN KISHKI.
Naam.
Na wallahi rihla hii ilikuwa muda mrefu tunaitaraji, na kila mtu alikuwa yupo tayari kama unavyoona leo watu walikuwa wanatafuta nafasi tu ya kupata nafasi kubwa kuonekana, na alhamdulillah angalia leo mashallah watu wametiririka katika msikiti wa Tauba.
Naam. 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 Naam.
Naomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe rihla mubaraka, iwe sababu ya kutuongoza sisi watu wengi katika wale ambao wanahudhuria katika darasa zake na kutufikisha peponi biidhnillah ta'ala.
Naam. Naam. Labda mtazamaji, kwa kuwa wewe ni mwenyeji wa eneo hili, angelipenda kujua mtazamaji wa anayekutazama hivi sasa angelipenda kujua, je, Sheikh Muhammad jina lake kamili na nini wadhifa wake Sheikh Muhammad?
Naam. Muhammad bin Salim Al-Busaidi ni sheikh wetu na ndio rais wa Jamiat al-Istiqama na ndio wanaoendesha Istiqama ulimwenguni, na wao ndio wanafuatilia pamoja na sheikh wa pili ambaye anaitwa Sheikh Zahir Al-Alawi.
Naam. Naam. Naam.
Hao ndio wanafuatilia nani kazi za Istiqama mbalimbali na sehemu mbalimbali.
Naam. Ni wito gani na usia gani unaotoa kwa vijana wanaokutazama hivi sasa?
Wallahi usia wangu, unajua watu lazima tujiwahi kabla hatujawahiwa, na tuzihesabu nafsi zetu, vipi tupo wapi sisi?
Naam. Naam.
Je, tumetokea wapi na tupo wapi na tukwenda wapi?
Naam.
Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho.
Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia akhira, azungumzia dunia.
Naam.
Ad-dunya tabqa mazra'atun lil-akhirah, ni shamba la kujenga ya kesho.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mtu ukiishi kwa ajili ya dunia utabaki hapa na kesho utadhaliliwa katika moto wa Jahannam.
Naam.
Lakini ukifanya dunia ni pahala pa kujenga akhira yako, basi bila shaka utakuwa katika wale watakaofanikiwa akhira biidhnillah ta'ala.
Inshallah ni Sheikh Rashid huyu ambaye ni mmoja katika mashekhe hapa Maskati Omani, na yeye huwa ana msemo wake. Napenda tumalizie kwa msemo wake ule kushikana mkono. Huwa tunakamata mkono namna hii alafu anasema naam hadi peponi.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.